There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Kuna kitu hapa ningeomba tusaidiane. Kuna kitu ningeomba tunong'onesane kidogo. Mimi kama Amanya ninapokuja hapa ninazungumza what is my view according to vile nimeona ama according to how I feel it will be ama it may be. So kuna kitu hapa ambacho imeleta utata kwangu. Mimi nasema everything clear vile nimeona, kwa sababu yenyewe I've tried to think about it, nimeshindwa peke yangu. Ndio maana nimesema tuulizane sasa hapa ili tuweze kuelewana what may be happening. Ni nini hiki nataka kuangalia? Kwa sababu DCI Fred amekuja amezungumza live tukiwa tunamuangalia, halafu muda mchache ukapita, Depi akakuja. Depi akaweza kufumbua kitu hapo, maana kuna ile time Officer DCI Fred alikuwa amefanywa jinsi na yule mganga kikongwe Abdallah. Alipofanywa chizi, kuna baadhi ya vitu vya DCI Fred vilibaki huko kwa uganga, saa, bunduki, socks. Nataka niwalete tu vizuri tuweze kuelewana kitu hapa. Wakati zile vitu zilibaki huko, DCI Fred akaenda kanisani akaombewa mpaka akawa mzima, akawa amekuwa mzima tu. But as time goes by, Officer Charles alijaribu kurudi kwa uganga, akijaribu kuretrieve ile bunduki ya DCI Fred, lakini alipofika huko alipata moto bin fire. Kukaenda vile kulienda, mliona vile kulienda, mambo ikachemukia hapo mpaka yeye pia akapoteza bunduki yake hapo, bunduki yake ikapotelea hapo. DCI Fred akatoka hapo. Kwanza Officer Charles alikuwa ameenda mpaka Eldoret akapiga report of the situation of DCI Fred. DCI Fred alipoombewa akarudi akawa sawa, akarudi kazini, akacha akasema the situation is hard. Huko kazini alikuwa anapelekwa mbio of the gun, but akajaribu kujielezea, akajielezea, akaeleza how it was, and I think by the help of the videos akaweza kueleweka. Akasema uchunguzi inafanywa chini kwa chini, yeye pia akifanya, na by the way, thank God akawa amepandishwa cheo, sasa ni mdosi, yule ni dosi. By the way, DCI Fred, wekea mimi data bundles, we ni dosi. Akapandishwa cheo. Sijamaanisha mimi niko na data bundles ya kunitosha, nimesema tu akapandishwa cheo. Hiyo ikaisha, tukiwa tunajua zile vitu ambazo zilipotelea kwa uganga zilibaki kule, maana as we have been used to, mambo yamekuwa tu ya kicha life each and every day, tunaona everything vile kina progress. So today ndio sasa Depi alispot hiyo. Hata mimi by the way sikuwa nimerealize, mimi sikurealize, ndio nikarudi sasa kwa hii video wameweka sasa hivi, ndio nikaangalia nikaanza kuona kweli kuna ukweli hapa. Maana wakati Depi amesema ile saa ambayo DCI Fred amevaa ni ile ile saa ambayo ilibaki kwa uchawi. Sasa swali Depi alikuwa anauliza ni hiyo saa walirudi wakachukua ama ilikuwa vipi? Sijui. Nataka hiyo ni sehemu ya kwanza tuweke kando, turudi kwa sehemu ya pili. Malaika wa Norway amekuwa live. Mimi nimekuwa hapo nikamwangalia, nikamsikiliza vizuri, naye pia akaleta madai kama hayo. Malaika wa Norway sasa.
Ile saa ambayo DCI Fred amevaa ndio ile ile saa ambayo ilipotelea kwa uchawi, na hiyo saa malaika wa Norway ndiye alimnunulia. Unajua, by the way, it's good mkiwa wapenzi mnanunuliana hiki na kile, it's good, si vibaya. Amethibitisha yeye ndiye alimnunulia, na akasema alinunua hizo saa zikiwa ngapi? Tatu. Saa yake na alituonyesha, by the way, hata nimekuwekea hapo kwa picha unaona, alituonyesha mkono akasema, si hii ndio saa inakaa kufanana hii eh. Halafu saa ya DCI Fred, halafu saa ya Pastor Joshua. Na kiukweli I don't know whether it's a coincidence, DCI Fred na Pastor Joshua wamevaa hiyo saa same same watch, na malaika wa Norway mahali yuko huko leo alikuwa amevaa hiyo hiyo saa. So I was like asking myself questions. Malaika wa Norway sioni kama amedanganya, sioni kama amedanganya, maana ametuambia saa ni ngapi? Ni tatu, yake, ya Pastor Joshua na ya DCI Fred, na kweli wote wamezivaa the same same watch. So I was like, Senior Dave, kumbe mlikuja mkafanya mambo mengine behind the camera ambaye hatukuona, mkaenda kwa uchawi, mkaenda mkachukua zile vitu ambazo zilikuwa huko, ama sisi ndio tuliona vibaya, ile saa haikupotelea huko, chenye kilibaki huko ni bunduki na socks. Mtuambie, maana sisi tuliona it's as if hata saa ilibaki kule. So the way ile saa imepatikana park ndio hatukuelewa, ama maybe DCI Fred aliomoka akanunua saa ingine ya kufanana kama ile exactly. Unajua pia inawezekana, maana mtu yeyote, mtu huwezi ukaishi kwa saa moja. Mimi mwenyewe hapa unafikiri niko na saa moja? Hata kama ukiona sijavaa saa, niko na saa ngapi? Hii ni saa hii, sijui ni kara gani hii, ni gold. Haya, kuna hii nayo sijui ni gani, halafu niko na hii. I have three of them. Yes. So maybe sasa hapo mimi sitaki kujudge. Manake according to the B, yeye alikuwa anasema ile ilikuwa ni prank. Ile saa haikubaki kwa uchawi, alikuwa na vitu zake zote. That one is according to the B. But according to me, sitaki kujudge, ndio nasema nyinyi mafans mliona vipi? Maana pia niliona mtu mwingine, ni mtu by the way amemuulizia Malaika, ndio Malaika akaeleza hayo yote. So I was like, my good people, how was the going? Iliendaenda vipi? Maana it was confirmed it's the same same clock. Mpaka Malaika akasema yes, it's the same watch, na anasema anaijua. Yaani ukisikia mpaka mtu anasema mimi ninajua ndio ile nilimnunulia, iko hivi hivi, nilifanya hivi, sijui na niliona, I'm very sure 100% ni hiyo. So it's like anyway, let's hope that walirudi huko kwa uchawi wakaweza kuretrieve zile vitu back. That is what I can simply conclude. Manake sasa how is it? Ama another one ni alienda akanunua saa nyingine basi. By the way, anyway my good people, maana kunaendelea kuchemuka, kunaendelea kuchafuka na kuharibika. That is why mimi niliwaambia tusiwe wa haraka kujudge. Oh, hii ilikuwa hivi. Oh, wewe ndio umefanya hivi. Oh, sijui nini. Oh. Hapana. Tuwe watulivu as time goes by. Time will tell. Na tuweze kujua kile ambacho kinaendelea. My good people, mbarikiwe. Mungu awasaidie. Let's meet on the next video. Na pia nimeweka video geni na nzuri sana kwa Jogoo Mdaku. Kama hujafika huko na ukaweza kuangalia, kimbia hapo pia ukaweza kuangalia, na ninashukuru wale watu ambao wamesubscribe, tunaendelea kugrow. Thank you very much. Nyinyi ni watu wa maana. Mbarikiwe, tukutane on the next video.